السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Tunaendelea na darsa yetu ya sharhi ya MANDHUMATUL-HAAIYYA, na liqa yetu ya mwisho tulikuwa tukizungumzia kauli ya muallif rahmatullahi ta'ala alayhi, wa qul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru la yakhfa wa rabbuka awdahu. Wa qul, nasema, yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan, ataonekana Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wazi kabisa, kama albadru la yakhfa, kama ambavyo mwezi uliokamilika haufichikani, wa rabbuka awdahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuonekana zaidi. Na tulizungumza mapote katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Tukasema ya kwamba wapo Jahmia na Mu'tazila ambao wote wanakataa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yura, haonekani, sio duniani, wala Allah subhanahu wa ta'ala haonekani kiyama wala peponi. Lakini tukazungumzia kundi lingine la Sufia ambao wao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana hapa duniani na wao huwa wanamuona. Tukasema na hizi kauli zote sio kauli sahihi. Kauli ya tatu ni kauli ya Ahlu Sunna wal Jamaa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana, na wanawazuoni wamekubaliana ya kwamba anna almu'minina, ya kwamba waumini yarauna Allah jalla jalaluhu, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, na kusudia kabla ya kuingia peponi, fil ursat, na watamuona Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa wameingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wametofautiana wanawachuoni min ahli sunnati wal jamaa ala ru'yati ghairi almu'minin, wale wasiokuwa waumini kwa maana ya makafiri na wanafiki, kwenye kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tukishakuwa tumekusanyikana sisi, Allah atawataka kila watu waende kwa yule waliyekuwa wakimwabudu. Sasa kauli ya kwanza ni la yarahu illa almu'minun, sio peponi, na kusudia kiyama kabla ya kuingia peponi. Wanasema ya kwamba hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala illa almu'minun, isipokuwa waumini peke yao. Wahtajju ahlu hadha alqawl biqawli Allahi ta'ala kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, ya kwamba watu waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama la mahjubun, watawekewa uzio na hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila, na kauli nyingine, yarahu ahlul mawqifi kulluhum, watu wote watakaokuwa wamesimama siku ya kiyama watamuona Allah subhanahu wa ta'ala.
Kafiruhum, sawasawa ni kafiri, wa munafiquhum au munafiq, wa mu'minuhum, na muumini. Na kauli ya tatu ambayo ndiyo arrajih, wallahu a'lam, ni kwamba yarahu almu'minuna walmunafiqun, siku ya Kiyama kabla ya kuingia peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala waumini na wanafiki. Na hii ameisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira at-Tawil, hadithi ndefu sana, lakini wafihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala watabqa hadhihi al-ummatu fiha munafiquha. Baada ya Allah subhanahu, walikuja watu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, hal nara rabbana yawm al-qiyamah, hivi je sisi tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Mtume akawaambia hivi, je mnauona mwezi ukiwa katika ukamilifu wake au jua likiwa halina mawingu? Hivyo ndivyo ambavyo nyinyi mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kisha Mtume sallama akaenda, ikafika hatua anasema, na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atakuja na kuwaambia watu wafate kila walichokuwa wanakiabudu, halafu na kila mmoja atafata kile alichokuwa anakiabudu. Aliyekuwa anaabudu masanamu atafata masanamu yake, aliyekuwa anaabudu jua atalifata hilo jua. Thumma watabqa hadhihi al-umma, unabaki umma huu, umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fiha munafiquha, wakiwepo wanafiki. Fayatihim rabbuhum, anawajia Allah subhanahu wa ta'ala fi suratin ghairi suratihi, katika sura ambayo sio sura yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ana rabbukum, mimi ndiye Mola wenu. Fayaquluna, wanamwambia hadha makanuna, hapana, sisi tutaendelea kubaki hapa hatta yatiana rabbuna, mpaka pale atakapokuja sisi Mola wetu. Fa idha raaina rabbana arafnah, kwa sababu sisi tukimuona Allah subhanahu wa ta'ala yule aliyetuumba sisi tutamfahamu. Fayatihimullah, kisha kwa mara nyingine anawajia Allah subhanahu wa ta'ala ala suratihi allati ya'rifunahu, katika sura ile ambayo wao wanaifahamu. Fayaqulun, na wanasema, fayaqulu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana rabbukum, mimi ndio Mola wenu. Fayaquluna anta rabbuna fayattabi'unahu, wanasema hakika wewe kweli ndiyo Mola wetu, kisha wanamfuata. Na hapa tutambue ya kwamba anna ru'yata Allah subhanahu wa ta'ala inqasama ila qismain, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kumegawanyika mara mbili. Kuna ru'yatun ta'rifiyya, kuna ru'ya ya kumtambua kuwa huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'abbudiyya, alafu na kuna ru'ya taladhudhiyya wa ta'abbudiyya, kuna ru'ya ile ya ladha ambao ni neema min akbari ni'ami ahli aljanna, miongoni mwa neema kubwa za watu wa peponi. Na hii ndiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yauma yukshafu an saqin fayud'auna wayud'auna ila sujud fala yastati'un, kwa sababu watakaokuwa hapo watakuwa ni watu design mbili, wale walioenda na Allah subhanahu wa ta'ala wakamuona na wakamtambua kuwa huyu ndiye Mola wetu, na walikuwa wakimuabudu duniani ukweli wa kumwabudu, na wale ambao waliokuwa ni wanafiki, yudhhiruna al-iman, wanadhihirisha iman, wa yubtinuna al-kufr, na wanauficha ukafiri wao. Kwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wao watamuona Uoni ambao hauna ladha ya aina yoyote. Lakini vile vile katika uoni huo watashinda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao walikuwa wakijidhihirisha peke yake huku duniani kwa ibada, halafu hali ya kuwa wameficha ukafiri waliokuwa nao katika nyoyo zao. Idhan, hiki ndiyo kipande ambacho kilibakia katika darasa yetu iliyofanya nini, katika darasa yetu iliyopita. Ama kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala kuonekana peponi, hii ndiyo madhhabu ya ahli sunna wal jamaa, na dalili ziko nyingi sana. Min dhalika qaulu Allahi jalla wa ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya wema watapata wema na ziada. Alhusna hiya aljanna waziyadatu hiya an-nadhru ila wajhi Allahi al-karim kama fi sahih Muslim min hadith Suhaib radiyallahu anhu. Wa kama qala ta'ala lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Wa kama qala ta'ala wujuhun yawmaidhin nadhira, nyuso siku hiyo ya kiyama zitakuwa ni zenye kumeremeta, ila rabbiha nadhira, zikiwa ni zenye kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Naimalizia darsa yangu pengine kwa kutaja tu maratib ru'yatullahi ta'ala fil janna, ngazi, daraja za watu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama wakiwa katika pepo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, hakika nyinyi mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo mnavyouona huu mwezi, la tudamuna fi ru'yatihi fa in istata'tum, lau kama mtaweza, alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shams, bimaana salati al-fajr, wa qabla ghurubiha, bimaana salati al-asr, mkiweza kuzihifadhi swala hizi mbili, swala ya alfajiri na swala gani? Na swala ya al-asri, faf'alu, basi fanyeni hivyo. Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi katika kuisherehesha hadithi hii anayo maneno, nimechukua baadhi yake. Kwanza anasema, kwa sababu mwisho wa hadithi Mtume, thumma qara qawla Allahi ta'ala wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla al-ghurub. Anasema Ibn Hajar, mwenye kuzingatia hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaja nyakati hizi mbili za swala baada ya kutaja watu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake, kuna ishara na dalili tosha ya kwamba man hafadha ala salati as-subh wa salati al-asr, bimaana anna al-muhafadha, ya kwamba kuzihifadhi salati as-subh wal asr min asbabi ru'yati Allah, ni miongoni mwa sababu za kumuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake. Thumma qala, kisha akasema wayadhharu wajhun akhar, na hapa inafahamika namna nyingine, wa huwa, nayo ni anna a'la ahli aljannati manzila, ya kwamba mtu wa daraja ya juu manzila katika watu wa peponi, man yadhharu fi wajhi llahi marratain, ni yule ambaye anamuona Allah subhanahu wa ta'ala mara mbili kwa siku, bukratan wa ashiya, asubuhi na jioni. Wa umumu ahli aljanna, na watu wa peponi wengine wote wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli jum'atin, katika kila siku ya Ijumaa, fi yaumil mazidi, katika siku ya nini? Siku ya nyongeza.
Na hapa ipo athar nyingine ambayo ni mauquf ala Ibn Umar, wa qila annahu marfu'an walakin raf'uhu da'if, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna akrama ahli aljannati manzila, ya kwamba mtu wa daraja ya juu kabisa ya watu wa peponi, man yanzur ila wajhi llah, ni yule ambaye anaiona sura ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye anamuona Allah subhanahu wa ta'ala ghuduwan wa ashiya, asubuhi na nini? Asubuhi na jioni. Alhadithu inda Ahmad wa Tirmidhi. Na ipo athari nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anawaambia watu wahifadhi siku ya Ijumaa, kwa sababu almuhafadhatu ala salati aljumaa, kuhifadhi swala ya Ijumaa ni sababu ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Ijumaa fi yaumil mazidi. Na darasa yangu kwa leo itaishia hapa. Kuna swali lolote?
Maratibu ru'yatullah.
Maratibu ru'yatullah ziko mbili. Ya kwanza kumuona Allah.